Hello guys, ni DMK hapa na leo nataka kuongelelea kuhusu 15% taxation kwa content creators. Kitu ya kwanza ningependa ya kwamba hii ujumbe najua kwamba itakuja kufikia kila mtu katika Kenya hii, na ya kwamba ijulikane ya kwamba 15% iko juu kabisa kabisa kwa content creators. Hiyo iko juu kabisa kabisa. Na kitu kingine ambayo mimi ningependa Bwana Rais angekuwa anatufanyia wakati huu, kwa sababu alisema ya kwamba anataka vijana wote wakuwe na kazi. Anataka kazi iwe nyingi sana hapa Kenya. Content creators wangekuwa at least wamepanuliwa masehemu za kushuti vitu zao. Kitu ya kwanza unapata ya kwamba taxation ya hizi vitu zenye vitu za production unapata ya kwamba iko juu sana. Kama ingewezekana atupunguzie bei ya hizo vitu kama cameras, hizo vitu kama hizo zote za production aweze kutupunguzia, ndiposa sisi tuweze at least kujisimamia sisi wenyewe, kwa sababu kuna wale ambao wako na matalent zao na hawajaanza kuziweka wazi hizi matalenti zao, na wanataka kuziweka wazi. Wakikuja wapate ya kwamba kuna this 15% taxation, itakuwa ngumu sana kwa wao kuweza kujiingiza katika hii kitu, na kwa sababu ya hiyo uoga utakuja kupata ya kwamba watu wengi hawana kazi, vijana wengi hawana kazi huku nje. Ndio wako na talent, lakini hawana pa kufanya nini, pa kuonyeshana hiyo talent yao, kwa sababu hawana hata ile pesa ya kuweza kuweka wazi hii talent yao. So Bwana Rais, mimi ningependa kitu ya kwanza, hizi hata mambo na Facebook, hizi mambo na YouTube, at least tuwekee tu zikuwe ni free. Monetization ikuwe ni free bwana. At least pia hao vijana tukakuwe watu ambao wataweza kujikimu maisha. Wewe mwenyewe ulisema ya kwamba utakuja kutupatia kazi. Na hiyo kazi yenyewe tunajaribu kuitafuta na bado inakuja kuchimbwa, bado inakuja kukatiwa katikati. Hiyo ni kama kuchukua bwana yule mtu ambaye ni mkulima, unachukua jembe lake, unakata hiyo mti katikati. Huyu mtu atainama mpaka spinal cord itafanya nini? Itavunjika na hataweza kuendelea na hiyo kazi tena, hiyo shughuli itakuja kukatizwa. So bwana President, bwana, usiumize content creators, hapana. 15% iko juu. 15% iko juu kabisa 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 kabisa. Mimi ningependa tu kumalizia na kusema ya kwamba at least ungekuwa mtu wa kutusupport na kusema ya kwamba tuendelee na hiyo shughuli, tufanye shughuli yetu ndiposa tukaweze kujikimu kimaisha, ndiposa tukaweze kukuwa na shilingi katika mfuko wetu, tukakuwa na kashilingi kwa mfuko wetu. But hii sasa, hii method yenye nataka kuleta sasa, hii ya 15% taxation, hii ni ya kutumaliza kabisa, ni ya kumaliza talent ya mtu mwenye ako nayo na itatuumiza pakubwa zaidi.